Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Lifahamu taifa la Niue, taifa ambalo lina idadi ya watu chini ya 2,000 tu na wala hakuna chama cha siasa. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Duniani kuna nchi nyingi sana. Malkia wa Uingereza anaongoza nchi nyingi kwa mlango wa nyuma hapa duniani. Moja kati ya nchi ambazo hazifahamiki sana ni nchi ya Niue. Yaani majina mengine ni nuksi sana. Likiandikwa linaandikwa Niue, lakini utamkaji wake ni Niue. Msimbo wake wa mawasiliano kimataifa ni jumlisha 683. Kapteni James Cook wa Uingereza miaka ya 1700 hivi alitembelea eneo fulani ambalo sasa ni Australia. Wenyeji walimfukuza na kumtishia kumuua endapo angekaidi kuondoka. Sehemu aliyopata upinzani mkali sana ni katika kisiwa cha Niue. Alikuta wenyeji wana utamaduni wa ajabu sana. Walikuwa wanajipaka damu mwilini ili tu kumtishia adui. Basi akakiita kisiwa hicho Savage Island. Baada ya kuchunguza maeneo kadhaa akarudi Uingereza na kuomba ulinzi huko. Pia alitangaza kuwa hakuna watu wengi kule, twendeni. Kumbe alitimuliwa. Beberu na mdau wa maendeleo ni watu wawili tofauti. Kapteni James Cook sijui niseme ni beberu au ni mdau wa maendeleo. Basi ujio wake wa mara ya pili akafaulu kuichukua Australia na kisha kuanza kuwatesa wenyeji. Uvamizi huu ukaifanya Australia kuwa ni mali ya Uingereza, na miaka mingi baadaye utengano ukatokea na kuzaliwa nchi nyingine. Ikazaliwa nchi ya New Zealand. Tazama, bendera ya Australia na New Zealand ni ndugu kabisa. Kwa ujanja wake wote akashindwa kukitia nguvuni kisiwa cha Niue mpaka aliposaidiwa na wenye nguvu, yani askari. Hatimaye Niue ikawa ni mali ya Uingereza, huku ikijumuishwa kuwa ni sehemu ya New Zealand, pakaitwa vile vile Savage Island. Baada ya uhuru, Niue ikadai kuwa kivyao, ingawa iliendelea kushirikiana vyema na New Zealand katika mambo mbalimbali kwa pamoja. Ikafaulu kurejesha jina la zamani, yaani ilifuta jina la Savage Island na kuwa Niue. Wenyeji wa nchi hiyo, neno Niue humaanisha nazi tukufu. Kwao kilimo cha nazi ni heshima kubwa sana. Babu zao waliheshimu sana nazi. Huenda wana udugu na Wazaramo, maana Wazaramo mchele kilo 1 tu nazi 10. Do, nazi ni kitu cha muhimu sana. Mjini Dar es Salaam wapo akina dada wanauza mchanyato wa kipande cha muhogo, karanga na kipande cha nazi. Sielewi huu mchanyato una maana gani, lakini kwa vile nipo Niue sasa nitauliza huko. Nchi ya Niue ina eneo dogo tu lenye ukubwa kilomita 200 hivi za mraba. Imegawanywa katika vijiji 6 vyenye hadhi ya aina yake pia. Nchi nzima ina jumla ya wabunge 20 tu. Hakuna chama cha siasa huko. Zamani kilikuwepo kimoja, lakini baadaye walikubaliana kuwa wawe huru kabisa kugombea nafasi za uongozi. Katika bunge la taifa hilo, kila mbunge ni mgombea binafsi. Yaani unafanya kampeni na watu wanaamua wawakilishwe na nani. Uchaguzi hufanyika kila baada ya miaka 3. Huchagua wabunge tu.
ambao huchaguliwa na wananchi. Waziri mkuu huchaguliwa na wabunge wenyewe, yaani mbunge mmojawapo akipata kura nyingi kati ya wanaowania, basi anakuwa ni waziri mkuu. Kabla kuchaguliwa kwa waziri mkuu, wabunge wenyewe wanapiga kura kumchagua spika. Alafu spika ndipo anaitisha uchaguzi wa waziri mkuu humo humo ndani ya bunge. Baada ya kupatikana kwa waziri mkuu, na yeye ana haki ya kuteua mawaziri wake watatu. Mawaziri watatu ndiyo wanaunda baraza lote. Nchini Norway uchumi wake unaangaziwa katika maeneo makuu matatu: utalii, kilimo na uvuvi. Mwaka 2016 waziri mkuu alitangaza kuwa nchi yake imekamilisha kulipa deni lote la taifa na hivyo haidaiwi na taifa lolote geni. Norway na China ni marafiki sana. Taifa la Norway sio mwanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini ina wanachama na baadhi ya mashirika ya Umoja wa Mataifa kama vile UNICEF na WHO. Norway ni nchi ambayo ina vyombo vya habari vitatu tu. Gazeti ni moja, Norway Star, television ni moja, na kituo cha redio ni kimoja tu. Hakuna kuminywa kwa wanahabari. Watu wameridhika na hali hiyo kwa sababu ni wachache mno, wanapata habari kwa uhakika. Ajabu ya taifa hilo, badala ya watu kuongezeka, wao wanapungua. Tangu mwaka 1974 ambapo idadi ilifikia watu 4,000 na ushee hivi, lakini hadi sasa kuna idadi ndogo tu ya watu, ni chini ya 2,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2017. Sasa ni vipi itakuwa wanauana kama jina la nchi hiyo lilivyo? Maana kiwango cha kuongezeka idadi ya watu ni asilimia 0.02 kwa mujibu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA. Unaweza kutembea nchi yote kwa siku moja tu ukiamua. Watu wa nchi hiyo hupenda sana kilimo na kuogelea. Nchi hiyo pia ina utajiri mkubwa sana wa madini ya uranium. Duniani kuna nchi nyingi mno. Nchi ya Norway inajisemea kuwa there is only one China in the world. Yaani inatambua kuwa China ni moja tu duniani. Haina habari kabisa na Hong Kong kutaka kuwa kivyake, Tibet kutaka kuwa kivyake pamoja na Taiwan. Yeye inahesabu hao wote ni sehemu ya China. Nchi ya Norway ina mabalozi wake katika nchi chache duniani. Ina balozi nchini China, ina balozi New Zealand na kadhalika. Huenda idadi ya watu ikaongezeka zaidi mbeleni. Wanakula nazi kwa wingi sana, lakini hawazaliani. Sasa hapa wanaume tufanyeni vikao jamani, ili kujua kama nazi inaongeza chaji kweli au ni majungu tu ya akina dada wanaotuuzia pale jioni. Tena wanavizia kwenye foleni za magari kabisa. Lakini weka pembeni mchapo huo. Fuata taratibu za kitabibu, utakuwa fiti zaidi. Ukiwa nchini Norway halafu huli nazi, utakuwa ni wa ajabu sana. Watu watakushangaa. Wanaume kuleni nazi jamani. Karibuni nchini Norway. Huku hakuna chama cha siasa. Kila mgombea hujidhamini yeye mwenyewe na akapambane na hali yake kwenye kampeni. Wananchi wanapokuamini wanakupeleka bungeni, wasipokuamini wanakutoa kapa. Hakuna malumbano ya kuibiana kura huku. Kila mgombea yuko huru kabisa. Akishinda basi ameshinda, akishindwa anakubali kuwa ameshindwa. Wananchi huchagua mtu ila sio chama. Yaani hawachagui chama wala hawachagui mtu kwa kuwa ni wa chama hiki au yule ni wa chama kile. Wanachagua mtu. Chama weka pembeni huko. Na hivyo hakuna chama chochote kile. Katika michezo, taifa la Norway lina michezo mitatu maarufu sana na hupendwa na watu wengi nchini humo. Michezo hiyo ni rugby, netball na mpira wa miguu. Lakini rugby na netball ndiyo hupendwa zaidi. Rugby nchini humo huchezwa na watu wa jinsia zote. Yeyote mwenye mapenzi na mchezo huo akitaka anacheza. Hufuata tu utaratibu uliowekwa hadi kupata nafasi. Kwa Afrika Mashariki, mchezo wa rugby unachezwa zaidi nchini Kenya. Jamani, karibuni sana nchini Norway.
Nazi huku haziepukiki. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.